Kuna mjadala mrefu kuhusiana na elimu katika nchi yetu, na sisi tunaamini kwamba elimu ndio uti wa mgongo wa maendeleo ya nchi. Ujinga una gharama kubwa mno katika nchi. Vitendo vingi vya hovyo tunavyovishuhudia katika siku za karibuni kama vile kuchoma watu moto ni tunda la ujinga unaotokana na elimu duni. Aidha, tafiti zinaonyesha kuwa nchi nyingi zinazopiga hatua kubwa katika maendeleo ya uchumi ni zile ambazo zimewekeza katika kutoa elimu bora kwa wananchi walio wengi. Kwa hiyo hakuna mbadala wa elimu katika maendeleo ya nchi, na mtu yoyote akisema analeta maendeleo bila ya kuwekeza katika elimu, mtu huyo atakuwa anadanganya. Lakini sura ya pili ya elimu ni kujifunza. Hapa ndipo palipo na changamoto kubwa. Kwenda shule sio sawa na kujifunza. Tafiti zinaonyesha kwamba idadi kubwa ya wanafunzi wanaopita katika mfumo wa elimu Tanzania wanamaliza shule wakiwa mbumbumbu. Kwa mfano, utafiti wa miaka kadhaa wa shirika la Uwezo unaonyesha kwamba watoto watatu kati ya watoto 10 wa darasa la tatu hawawezi kumudu kufanya mahesabu ya darasa la pili. Aidha, takriban mwanafunzi mmoja kati ya wanafunzi wanne, yani asilimia 25, waliopo darasa la saba hawawezi kufanya mahesabu ya darasa la pili. Uchambuzi wa matokeo ya mitihani ya kidato cha nne unaonyesha kwamba wahitimu wengi wanafeli mitihani ya mwisho. Kwa kipindi cha takriban miaka 5 iliyopita, chini ya asilimia 10 ya wanafunzi wamemaliza kidato cha nne wanafaulu kwa kiwango cha daraja la kwanza hadi daraja la tatu. Ndio kusema asilimia 90 wanapata daraja la nne au wanafeli. Kwa mfumo wetu wa elimu, hawa hawawezi kuendelea na ngazi yoyote rasmi ya elimu. Na kutokana na udhaifu katika elimu ya ufundi, ina maana kuwa wanaingia mitaani wakiwa hawana maarifa na stadi muhimu za kujiajiri na kuajiriwa. Hatua nyingi ambazo serikali imechukua katika sekta ya elimu zinalenga katika kuongeza idadi ya wanafunzi, lakini sio kuboresha ubora wa elimu. Tumesikia sana kauli ya kuhusu elimu bure. Tumesikia sana kuhusu kuongeza madawati. Pamoja na umuhimu wake, ukweli ni kwamba hatua hizi hazitasaidia kuongeza kiwango cha ubora wa elimu yetu. Tafiti zinaonyesha kwamba ili kuboresha ubora wa elimu, kitu kikubwa na cha msingi kabisa kuliko vyote ni kuwekeza katika walimu na taaluma ya ualimu. Maeneo muhimu ni mafunzo ya walimu na kuhakikisha kwamba wanakuwa na motisha ya kutosha katika kufanya kazi zao. Bahati mbaya hapa Tanzania, serikali na jamii kwa ujumla hatuthamini kazi za ualimu. Taaluma ya ualimu imekuwa ni daraja la kujiokoa baada ya kukosa sehemu nyingine. Walimu wetu wanafundisha katika mazingira magumu sana, hatuwathamini na wakati mwingine hata tunawabeza. Kwa kuzingatia ushahidi wa kisayansi unaonyesha kuwa walimu ndio msingi mkuu wa kujifunza na kuboresha elimu. Chama chetu kinahimiza kuwekeza katika mfumo imara wa motisha na uwajibikaji kwa walimu. Tunasisitiza kuwekeza katika mafunzo ya walimu na kuhakikisha kwamba walimu wanalipwa kwa kiwango ambacho kitawawezesha kukabiliana na maisha huko walipo. Aidha, tafiti zinaonyesha kwamba walimu walio vijijini wanaishi katika maisha magumu sana na ya kukosa makazi yenye staha. Swala la mwisho ambalo ningependa kulizungumzia kwa leo kuhusu elimu ni lugha ya kufundishia, ambayo ni nyenzo muhimu katika kujifunza. Tafiti zinaonyesha kwamba mtoto hujifunza vizuri zaidi kama atatumia lugha anayotumia nyumbani katika kujifunza darasani. Nchini kwetu tunatumia lugha mbili katika elimu ambazo ni Kiswahili na Kiingereza. Kiswahili hutumika katika ngazi ya awali hadi msingi na Kiingereza hutumika katika ngazi ya sekondari hadi elimu ya juu.
Hata hivyo, sera mpya ya elimu inatoa nafasi kwa lugha zote mbili kutumika katika ngazi zote za elimu. Hii hatua ni hatua muhimu, pamoja na kwamba serikali haijatoa utaratibu wa kueleweka jinsi ya kutumia mfumo huu. Sisi kama chama tunaamini kwamba Tanzania imebarikiwa katika bara la Afrika kuwa na lugha mbili rasmi. Hata hivyo, ukweli ni kwamba kutokana na mazingira duni ya kujifunza lugha ya Kiingereza, Watanzania wengi hawamudu lugha hii na imekuwa kikwazo katika kujifunza. Na leo tungependa tujadili kwa uwazi kabisa sisi kwamba tufanye nini katika swala hili la lugha, kwa sababu kumekuwa na mjadala wa usiokwisha. Tutumie Kiswahili, tutumie Kiingereza, tutumie mchanyato. Sasa si tungependa kama chama tupate mjadala ambao utaweza kutufanya kama chama kupitia taratibu za kichama tuje na sera maalum ya masuala haya ya lugha ya kufundishia, ili mjadala huu na tuusukume kwa kutumia bunge na kadhalika, kuhakikisha kwamba tunapata jawabu la kudumu katika jambo hili.